أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فصل. الذي يلزم فيه نية الإمامة أربع: الجمعة والمعادة والمنظورة جماعة والمتقدمة في المطر. Faslu hino yeleza swala ambazo kwamba lazima imamu atie nia ya uimamu katika swala hizo. Nazo ni swala nne. Swala nne lazima imamu atie nia ya uimamu. Alladhi yalzamu fihi, ile ambayo hulazimu ndani yake niyatul imama, nia ya uimamu, arba ni nne. Yani swala ambazo kwamba hulazimu ndani yake imamu kutia nia ya uimamu ni swala sampuli nne. Aljumuatu, ya kwanza swala ya Jumaa. Yani imamu lazima atie nia ya uimamu ndio isihi nini ile swala. Walmuada, na swala yenye kurejeshwa mara pili. Yani wewe umeswali ishai, waweza tena kuswali tena ishai, umepata jamaa, mathalan umeswali peke yako kisha ukapata jamaa, waweza nini ukaswali tena nao. Au umeswali akaja mtu akasema nipate jamaa, waweza ukaswali naye ukampa jamaa, na wewe ushaswali. Sasa ile swala ni kurejeshwa mara pili. Sasa wewe ukiwa ni imamu na wewe warejeshe ile swala, lazima utie nia ya imamu. Walmandhuratu jamaa, na swala iko nadhiri kuswali jamaa. Wewe umetia nadhiri, ukipata jambo fulani utaswali jamaa, ukapata jambo lako ukawa imamu, basi lazima utie nini? Nia ya imamu. Walmutaqaddimatu fil matar, na swala ilo tangulia katika mvua. Katika mvua uwezo ukaleta asri ukaswali katika wakati wa dhuhuri kwa sharti zake ambapo kwamba tutazieleza katika kitabu kingine inshallah. Sasa swala ile ambapo kwamba asri upeleka katika dhuhuri kwa sababu ya mvua, basi yule imamu lazima tena nia ya imamu. Sasa hizi ndio swala nne peke yake ambazo kwamba lazima imamu atie nia ya imamu katika swala hizo nne. Faslun, hiki ni kigawanyo katika kueleza sharti ya kufuatana imamu na maamuma. Kwa sababu imamu na maamuma kuna sharti lazima ziweko ndio isihi kufuatana. Asema shurutul qudwati, sharti za kufuatana imamu na maamuma ahada ashara ni 11. Ya kwanza, alla ya'lama, asijue yule maamuma, butlana salati imamihi, kubatilika swala imamu wake, bihadathin, kwa hadathi, au ghairia, kwa jambo linginelo. Yani sharti ya kwanza, yule maamuma asijue kwamba swala imamu yake imebatilika. Umemsikia ametoka na upepo, umemsikia udhu wake imevundika, mama umejua kwamba huyu imamu hana udhu, basi huwezi kumfuata. Sasa sharti kufuatana, wewe isihi kumfuata imamu usijue kwamba ni swala yake imebatilika. Umeketi na mtu, umeketi na imamu, zungumza naye, ukamhisi ametoka na upepo, udhu hana, kisha kainuka swalisha, kwa sababu hutomfuata, kwa sababu unajua kwamba swala yake ni batil huyu. Wa alla ya'takida, ya pili katika sharti kufuatana maamuma, wa alla ya'takida, wala asitakidi wujuba qadaiha, uwajibu wa kulipa swala alayhi imamu. Yani usiitakidi kwamba huyu imamu hii swala lazima nini atailipa. Kwa sababu saa nyingine mtu anaweza kaswali ile swala kwa sahihi, lakini pamoja kwa sahihi itamlazimu nini kulipa ile swala. Sasa wewe ukiitakidi kwamba huyu imamu wako waitakidi kwamba ile swala lazima ilipe, basi ufai kumfuata. Ni kama nini mathalan, imamu amekosa maji, amekosa na mtanga, lazima swali faradhi na swala itakuwa sahihi pale, lakini atalipa. Sasa wewe unajua kwamba huyu bana swala yake nini atalipa ile, lazima alipe, ufai kumfuata. Wa alla yakuna ma'muman, wala asiwe ni ma'mum. Yani yule imamu unamfuata asiwe ni ma'mum mwenyewe yuwafuata, yeye afuate imamu, yeye akaja kumfuata ma'mum, ukafungamanisha swala yako na swala nani ya ma'mum, haitasihi kufuatana. Wala ummiyan, wala asiwe ni ummi, yule imamu asiwe ni ummi. Na ummi katika fiqh ni mtu ambaye kwamba haipati fatha, haipati japo kwa kilima kimoja katika fatha haipati, yani nani ni ummi. Sasa wewe ukiwa uipata surati fatha uzuri na imamu wako haipati, hufai kumfuata. Yule ambaye yajua surati fatha ndio afaa kuwa imamu, Na ummi katika lugha mtu hajui kusoma, lakini hapa katika fiqh ni mtu ambaye japokuwa hajui kusoma lakini fatha haipati, yeye ni ummi katika fiqh. Wa alla yataqaddama, wala asitangulie, ala imami, kumtangulia imamu wake, fil mawqif, katika mahali pa kusimama. Yani mkimswali na imamu na maamuma, lazima imamu awe mbele, maamuma awe nini? Awe nyuma, japokuwa kidogo. Lakini leo maamuma atamtangulia imamu wake, swala ito nini? Tusihi, wala hatakuwa haiwezi kufuatana. Hii katika upande mmoja. Mathalan ikiwa katika Kaaba kule kuna pembe nne. Sasa ikiwa maamuma atamtangulia imamu lakini katika upande si wake itasihi, lakini akimtangulia katika upande wake itakuwa nini? Haisihi. Wa an ya'lama, na ajue yule maamuma, intiqalati imamihi, kuna kilika kwa imamu wake, kugura kwa imamu wake. Lazima maamuma ajue sasa imamu yuko wapi, sasa yuko katika rukuu, sasa yuko itadili, sasa yuko katika sijda. Ikiwa mathalan maamuma yuwaswali chini ya msikiti, imamu yuko juu na maamuma yuko chini, au kinyume, imamu yuko chini, maamuma yuko juu, na hakuna spika na hamoni, haiwezi kufuatana. Kwa sababu hatajua sasa imamu yuko katika rukuu, katika sijda. Sasa sharti moja ya kusia kufuatana baina ya maamuma, lazima maamuma ajue kuna kilika kwa imamu wake, ima kwa kumwona au kwa kumsikia, japo kwa kumsikia mwenye kumbalighisha, lakini yeye atajua nini kwamba imamu sasa katika rukuu, sasa katika sijda. Wa an yajtamia, na wakusanyike wote wawili, imamu na maamuma, fi masjid, katika msikiti moja. Yani katika msikiti moja, hata kama msikiti mkubwa vipi, waweza kufuatana imamu na maamuma. Haizingatiwi masafa baina imamu na maamuma ndani ya msikiti. Au fi 300 dhira'in takriban, au katika dhiraa 300 kwa kukaribiana, ikiwa si msikitini. Ikiwa si msikitini, lazima baina imamu na maamuma isizidi dhiraa 300. Masafa baina imamu na maamuma isizidi dhiraa 300. Ndani ya msikiti hakuna masafa. Baada ya msikiti mmoja, hata iwe vipi, haizingatiwi masafa. Masafa zingatiwa wakati wakiwa hawako msikitini, au mmoja yuko msikitini, mmoja yuko nje ya msikiti. Basi yule yuko msikiti, baina yake na mwisho wa msikiti isizidi nini? Dhiraa 300. Wa an yanwi alqudwata, na anuwie kufuata, au aljamaa au jamaa. Yani yule maamuma lazima anuwie kwamba nini, yeye wamfuate imamu au yusali jamaa. Ima seme usalli fardh al-ishai ma'muman au qudwatan au jamaatan, lazima nuwie vitu hivi. Wa an yatawafaqa, na yafikiane, nadhmu salatayhima, utungo wa swala zao. Yani nadhmu, ule utungo wa swala zao lazima ziafikiane. Yani swala yako na rukuu na yake na rukuu, swala yako na itadili na ina itidali, swala yako na sijda na swala yake na sijda. Isiwe mmoja swali janaza na mmoja swali dhuhuri mathalan, haitofaa. Kwa sababu janaza hakuna rukuu, hakuna sajda, itakuwa utungo hakuwafikiana. Wa alla yukhalifahu, wala simkhalifu, yani maamuma simkhalifu imamu wake, fi sunnati, katika sunna, fahishati almukhalafa, ni uovu kumkhalifu. Kwa sababu katika swala kuna sunna ambazo zinaitwa baadhi, ambazo tumezisoma kule nyuma. Hizi baadhi imamu akiziwata wewe ziwate, imamu akizifanya na wewe zifanye. Usimkhalifu katika sunna hizi ambazo kwamba ni uovu nini kumkhalifu. Mathalan, imamu amesahau tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya kwanza ni sunna katika sunna za baadhi swala, sio? Ameinuka, basi na inuka, usiketi kama khalifu imamu katika sunna hii. Imamu ameketi na wewe keti, fahamu? Imamu ameleta kunuti na wewe simama leta kunuti. Imamu amewata amekwenda sijida, wewe nenda sijida. Sema katika kunuti wewe ukasoma haraka haraka kunuti ndogo ukampata imamu wako. Lakini kama hiyo kukitahiyatu kwanza ndio nini? Ndio haifai kumkhalifu katika, maana ni uovu kumkhalifu, kwa sababu inaonyesha wazi wazi kwamba umemkhalifu. Wa an yutabi'ahu, na sharti ya 11 amfuate ile maamuma, amfuate nani? Imamu. Kwa sababu kuna kufuata, kuna kutangulia, kuna kukutana, kuna kubaki nyuma. Katika swala kuna kumfuata, ndio atakana kufuata. Kisha kuna kutangulia, ukawa mtangulia imamu. Kisha kuna kukutana imamu na pamoja.
Kisha kuna kubaki nyuma, imamu yuende yobaki nyuma. Kumfuata ni wewe kumsubiri imamu wako. Imamu wako mathalan piga takbira Allahu akbar, ashamaliza sasa, hapo anze wewe Allahu akbar, ndio kumfuata. Yuenda katika rukuu Allahu akbar, sasa ndio wewe Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, ndio sasa wewe Allahu akbar, huku ndio kumfuata. Kukutana yani mwenda pamoja, Allahu akbar, Allahu akbar, mwenda pamoja ni nini? Kukutana. Kubaki nyuma, imamu wako yuenda, wewe mbaki nyuma tu. Imamu wako Allahu akbar, sami Allahu hamida, ubaki nyuma. Na ukibaki nyuma kwa nguzo mbili bila dharura, swala yako itabatilika. Kumtangulia imamu hajarukusha rukuu wewe, imamu hajatadili tadili wewe, hiyo kumtangulia. Na ukimtangulia kwa nguzo mbili, swala yako imebatilika. Sasa sharti ya 11 ni kumfuata imamu. Kumfuata yani kumsubiri mwanzo amalize ndio uanze wewe. Lao akipiga takbira kabla hajamaliza takbira yako kaanza wewe, swala yako itakuwa haijafungamanika. Utamsubiri Allahu akbar, ndio sasa uanze yako. Ile aya yako isishikane na nini? Na takbira ya imamu, japo kwa ile ya mwisho. Mwatamalize ile akbar, ndio sasa uanze nini? Allah yako. Subiri asome alhamdu, kimaliza usome hamdu wewe. Amemaliza taka kurukuu, mata rukuu mwanzo, Allahu akbar. Akishafika pale sasa ndio enda wewe, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar. Huko ndo nini? Ndio kumfuata. Wallahu.